Hadithi ya mwana mpotevu. Watu wengi wanaijua hadithi hii, lakini kama hujui hadithi hii, nadhani ushawahi kusikia neno la mwana mpotevu. Basi hadithi hii ndo limeleta hilo neno la mwana mpotevu. Kwa lugha ya wenzetu wa Kiingereza unasema prodigal son. Hapo zamani kulikuwa na mtu aliyekuwa na watoto wawili wa kiume. Yule mdogo akamwambia baba yake, "Baba, nipe urithi wangu." Basi baba huyo akagawanya mali zake kati yao au watoto wawili. Baada ya muda mfupi, yule mtoto akakusanya vitu vyote alivyokuwa amepewa, akaenda nchi ya mbali, akazitapakanya mali zile kwa maisha ya anasa zaidi. Baada ya kutumia kila kitu alichonacho, kukawa na njaa kali katika nchi ile ambayo alikuwa anaenda au alikuwa yupo anaishi, na akiangalia ana chochote na mali alikwishamaliza kwa anasa. Basi akaomba kibarua kwa raia mmoja nchi hiyo, aliyemtuma shambani kwake kulisha nguruwe. Akatamani kujilishalisha kwa maganda waliokuwa wanakula nguruwe wale, wala hakuna mtu aliyempa chochote chakula. Inasikitisha. Hatimaye akili zikamrudia, akasema, ni watumishi wangapi wameajiriwa na baba yangu ambao wana chakula cha kutosha na kusaza na wanakula, nami nakufa kwa njaa kweli? Nitaondoka kurudi kwa baba yangu nikamwambie, Baba, nimetenda dhambi mbele yako na mbele ya Mungu, sistahili kuitwa mwanao tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Basi akili zile zilipomjia, akaondoka akaenda kwa baba yake. Lakini alipokuwa bado yuko mbali, baba yake akamuona, moyo wake ukajawa na huruma, akamkimbilia mwanawe, akamkumbatia na kumbusubusu. Basi yule mtoto akasema maneno yale ambayo alikuwa akiwaza, Baba, nimekosa mbele ya Mungu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena. Lakini baba akamwambia na akawaambia watumishi wake, leteni upesi kanzu iliyo bora mumvalishe mwanangu, pia mvalisheni pete na viatu, kisha mleteni yule ndama aliyenona mkamchinje, ili tuwe tukisherekea wote kwa pamoja, kwa maana huyu mwanangu alikuwa amekufa na sasa yu hai tena, alikuwa amepotea na sasa amepatikana. Basi wakaanza kusherekea kwa kuwa mwanawe amesharudi. Basi kizaazaa kikaja muda huo, wakati kaka yake alikuwa shambani. Alipokuwa anakaribia nyumbani, akasikia sauti ya nyimbo na ngoma. Akamuita mmoja wa watumishi akamuuliza, kuna nini nyumbani? Mbona sina taarifa? Akamwambia, mdogo wako amekuja na baba yako amemchinjia yule ndama aliyenona, kwa sababu amempata mwanaye akiwa mzima. Yule kaka akakasirika, akakata na kuingia ndani. Basi baba yake akaenda nje, akaanza kumbembeleza, lakini yeye akamjibu baba yake, angalia, miaka yote baba hii nimekutumikia, hata siku moja sijaacha kukutii na kutii amri zako, lakini hujanipa hata mwana mbuzi ili nisherekee na rafiki zangu. Lakini huyu mwanaye ambaye ametapanya mali zako kwa makahaba amerudi nyumbani, nawe umemchinjia ndama aliyenona. Basi baba yake akamwambia, mwanangu, umekuwa nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vyako, lakini ilitubidi tufurahi na kusherekea kwa sababu mdogo wako alikuwa amekufa, ila sasa yu hai; alikuwa amepotea, ila sasa amerudi. Na hivi dunia ya leo inapasa tumrudie Mungu Na hiyo ndiyo historia ya mwana mpotevu. Naitwa Shadi Romi. Karibu sana kwa simulizi nzuri. Asante.